IEBC kwamba iende itengeneze ama ifanye nomination ikizingatia sheria. So ningeomba kuambia watu wa IEBC ama tume letu la IEBC kwamba pia wazingatie sheria wanaporudi kuteua sasa wana ambao watatuwakilisha, watawakilisha jamii ndogo na wateue kulingana na katiba na kulingana na ile uamuzi ya koti ambayo imesema jamii ndogo na saba. Koti imetoa uamuzi wake kwamba hao ambao walikuwa wamepewa nomination wakidhaniwa kwamba wanatoka jamii ndogo haikufaa wapate nomination, na leo koti imetoa uamuzi na imeamuru kwamba nomination ya one Kennedy Wanyama na Mildred Barasa ni null and void. So sisi kama jamii ya Ogiek tumefurahia kwa sababu sisi ni watu wachache ambao tulitengwa. Kwa kimombo tunasema sisi ni minority and marginalized. Hatuna uwezo ya kutoa kiongozi kama watu wengine kwa sababu ya idadi wetu ambayo ni ndogo sana, na katiba yetu ilikuwa imechukua jukumu ya kulinda watu kama sisi, na tunaomba kwamba Ford Kenya na party leader wetu Wetangula azingatie na pia akubali uamuzi wa koti, na tunaomba kwamba tusikuwa na appeal ili ya hii uamuzi imetolewa leo hii. Tunaomba, tunaomba kwamba waheshimu uamuzi wa koti kwa vile tunajua party leader wa Ford Kenya Bwana Wetangula ni mtu mpenda haki, na vile nguzo wetu wa chama ni usawa, haki na ukweli.
IPC.
Tunatumaini kwamba hakuna mtu ambaye ataapili uamuzi ya koti. Na tunatarajia kwamba Wetangula ambaye ni mtetezi wetu na ambaye alikuwa ametuambia kwamba yeye atakuwa patron ya Ogiek community, tunatarajia kwamba atatutetea.
Na sisi tunatoka jamii ndogo na hakuna mtu anaweza kutusaidia. Sisi ni lazima tukimbilie court ndio tufaulu mambo yetu, na tunajua party leader wetu ni mtu wetu anatupenda sisi. Kama jamii ya Ogiek tulipiga Ford Kenya rasmi, hata tulipiga Ford Kenya kamili kamili, watu wetu wote wa jamii walipiga Ford Kenya block. Ndio unaona tunajivunia hiyo chama chetu, ambapo tunajua Mungu mwenyewe anajua kila kitu, hata alikuwa anajua leo uamuzi itatolewa hivyo. Nasi tunaomba chama chetu wasishike appeal. Yuko kijana wetu huyu Bwana Crispin Kipsang, huyo ndio tunatarajia ata.